Roho zozote za kishetani, mikataba ya kipepo, ya majini, tunaisabatisha kwa jina la Yesu. Tunaharibu kazi zote za giza, falme za kipepo, za kichawi, laana, mikosi, tunaivunja, tunavunja roho zote, tunakemea, tunakemea kwa damu ya Yesu. Kila vita, mipango ya kishetani haina nafasi juu ya maisha yetu. Tunazuia falme zote za giza, falme za kipepo, falme za kichawi. Tunakataa roho zote za giza, za kipepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Asante Yesu kwa kutupa neema ya leo hii ambayo Mungu wa mbinguni umetupa neema ya uwezo wako. Tuna kila sababu ya kusema asante, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye mbingu na nchi. Tunahitaji naomba kuona huduma hii inaongezeka, kuona neema yako ina kibali, hata kama maadui wainuki, wachawi wainuki, watesi wainuki kuzuia huduma hii, kuzuia kanisa lako, hatazuia, hawataweza. Maadui hawataweza, kuzimu haitaweza, mapepo hayataweza, mashetani hayataweza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila falme za kishetani za kipepo tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunakataa roho zote, falme zote za giza, za kipepo, za kichawi, tunasababisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Yesu, Bwana Yesu, tunatamani Bwana kuona unatusikia. Tumeona Bwana Yesu jinsi gani walivyosikia wana wa Israeli walipoenda kupigana na Wamisri, lakini Bwana Yesu uliwapatia haki yao, ukawatoa kwenye mateka yale mateka walipotekwa na maadui, walipotekwa na watesi, walipotekwa na wachawi, walipotekwa na mashetani, walipotekwa na kuzimu. E Bwana Yesu, tunatamani kuona neema yako ina nguvu, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kwenye huduma hii, ikanene mema kwenye kazi zetu, ikanene mema juu ya maisha yetu, juu ya watoto wetu. Tunakataa mamlaka ya kishetani, mamlaka ya kipepo, mamlaka ya majini, mamlaka ya kishetani, mamlaka ya kuzimu haina nafasi. Falme zote za kuonewa tunaziharibu, tunaharibu, tunavunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunataka haki, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu ya mali zetu, haki yetu ya taifa, haki yetu ya Tanzania, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu kwenye ndoa, haki yetu ya watoto wetu. Tunataka haki, haki yetu, haki yetu, haki yetu, tunataka haki, tupatie haki, haki yetu, haki yetu. Roho zote za ibilisi, falme za kuzimu, za kipepo, za kichawi hazitakuwa na nafasi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Asante Yesu kwa neema yako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Asante Bwana Yesu, tupe nguvu, tupe uwezo. Roho yote ya kishetani haina nafasi, roho za mapepo za kuzimu tunasambaratisha katika jina la Yesu. Roho zote chafu tunazipiga kwa sababu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema, ikanene mema kwa taifa letu, kwa Tanzania, kwa vijana, kwa wamama, kwa wababa, kwa watoto, kwa ndugu, Kwa majirani, kwa marafiki. Damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu, tunataka haki ya watoto, haki ya majirani zetu, haki ya marafiki zetu, haki kwa taifa, haki kwa mama, haki kwa baba, haki kwa dada, haki kwa wanyonge, walioonewa, wasiojiweza, haki kwa yatima, haki kwa wajane, katika jina la Yesu. Haki kila falme tunavunja, tunasambaratisha roho zote zinazojiinua, falme zinazojiinua, kuzimu inayoinuka kuharibu maisha yetu, kuharibu, kuharibu. Nami naharibu, ninavunja madhabahu za kipepo, madhabahu za ukoo, maashera nasambaratisha na katakata kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mimi ni mteule, mimi ni mteule, nimejitoa kwenye minyororo, toka kwenye minyororo, toka kwenye minyororo, minyororo ya kuzimu, minyororo ya mapepo, minyororo ya unevu, minyororo ya uganga, minyororo ya uchawi, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila minyororo, minyororo ya mateso, minyororo hilizi zote tunaziharibu, hilizi za makwapani, za kiunoni tunaharibu, za miguuni, hilizi zote tunakata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hilizi zote kwa jina la Yesu tunavunja maashera yote ya kuzimu, tunapiga kwa mamlaka, tunapiga kwa damu ya Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa damu ya Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa damu ya Yesu. Maadui zetu waliochukua kazi zetu, waliochukua biashara zetu, waliochukua watoto wetu, waliochukua mama zetu, waliochukua baba zetu, waliochukua dada zetu, waliochukua bibi zetu, tunapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikataba tunakataa, roho zote, mikataba iliyosainiwa ya mateso, ya mateso, ya kuonewa, mikataba ya magonjwa, mikataba ya umaskini, mikataba ya mateso. Sisi tumekombolewa kwa damu, damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu tumekombolewa. Hatuko chini ya sheria, tuko juu ya sheria. Tunaachilia upako wa mamlaka ya jina la Yesu, tunaachilia nguvu ya damu ya Yesu, tunaachilia damu yenye nguvu, damu ya Yesu, si damu ya mkera, si damu ya mbuzi, si damu ya ng'ombe, tunaachilia, si damu ya kuku, bali ni damu iliyomwagika msalabani, iliyomwagika, iliyotolewa la dhambi yetu. Tumesamehewa kwa damu ya mwana-kondoo, tumesamehewa kwa damu ya Yesu, tumesamehewa kwa sababu tuna ushujaa, tumesamehewa, tumesamehewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatembea kishujaa, mali zetu ziko haki, tunatembea kwa haki. Aliyenyang'anya, ewe mnyang'anyi wa haki, ewe mnyang'anyi wa haki, ewe mnyang'anyi wa dini, ewe mnyang'anyi wa madhabahu, ewe mnyang'anyi wa uchumi, chomoka kwa jina la Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu. Sambaratisha, inatuma moto, inatuma moto, moto rao, moto rao, moto wa kuzimu, inatuma moto wa damu ya Yesu, unateketeza manyamukera, mapepo, majini, wachawi, waganga, unateketeza kuzimu.
Mamlaka ya kuzimu out kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni nuru, mimi siko gizani, mimi ni nuru, nimekombolewa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tamka neno, tamka neno, tamka maombi, tamka neno. Waliokatwa wako, waliofungwa na minyororo, waliofungwa kina mama, kina dada, waliofungwa na minyororo, wasioona matokeo, wanaona kama vile tunacheza. Sisi hatuko tunacheza, hatuko tunazembea. Hakuna mchawi, hakuna adui atakayejaribu kugusa watoto wa Masihi, watoto wa Mungu, watoto wa Yesu waliokombolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu tumekombolewa, tuko huru kwa sababu Yesu ametukomboa. Yesu ametukomboa. Tunakataa mamlaka ya kipepo, mamlaka ya majini, mamlaka ya shetani yanayozuia mabinti, roho ya ushoga tunaikataa, roho ya usagaji tunaikataa, roho ya jambazi tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ukahaba tunaikataa, roho ya uzinzi tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuabudu miungu, miungu ya kuzimu, miungu ya kipepo tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sisi tuko shujaa, tuko shujaa. Kila chochote kilichochukuliwa maisha yetu, wachawi, mapepo yanapoandamana kufunga huduma, kuzuia huduma kupaa mbele, kupaa juu, kuzuia watu wasiokoke, kila mikapo, falme zote hazina nafasi, hazina nafasi. Falme zote za kuzimu hazina nafasi. Maroho yote ya kichawi, maadui wanaochukua haki yetu, wanaochukua maisha yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, tuko shujaa, tuko shujaa. Sisi ni mashujaa, sisi ni mashujaa, hatuko gizani, hatuko gizani, tuko ndani ya Yesu, hatuko gizani, hatuko gizani, tuko ndani ya nuru, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, sante Yesu kwa neema hii, kwa kibali, kwa maombi yako. Tuna imani Bwana Yesu, baada ya leo tutakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, simama na sisi, tutie nguvu, tuwezeshe, tushike mkono, usituache. Tunataka tukuone zaidi ya yote, tunakuamini, tunakuamini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tufunge ibada. Baba, katika jina la Yesu tunaachilia upako wa damu ya mwana-kondoo. Tunakushukuru kwa neema yako na uwezo wako. Asante kwa ibada hii ya maombi, ibada yenye kibali na ibada yenye manukato. Tunakuamini na umesikia. Tuomba Bwana Yesu Kristo ututie nguvu katika ibada. Hatuaishi baraka zako, baraka zako zitasimama na kuendelea. Zitaendelea mbele, tunakuamini. Tuombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wetu, watendaji. Ee Bwana Yesu, ukasimamie mpaka ngazi ya juu. Roho Mtakatifu, tuombea uchaguzi wa Tanzania. Tunakataa falme zozote za mauaji, maroho yote ya vita, tunakataa roho ya vita, haitakuwepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Yesu kwa neema yako. Naomba Bwana Yesu Kristo, kila mmoja anapoenda, tuepushe roho za ajali, roho za mauti, tunakataa kwa jina la Yesu. Katika vyombo vya moto na kupanda, tunatamani kuona nguvu yako na damu ya Mwana-Kondoo Na sisi tuwezeshe, tushike mkono katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wote tuseme amen. Tujitahidi kuwahi ibada ya Jumapili. Bwana asifiwe. Kila mmoja hakikishe anamwambia mwenzake ajitahidi kuwahi ibada ya Jumapili. Haleluya. Kuwahi ibada za Jumapili saa 3:30 tuwe tumefika hapa na tujitahidi kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Weka imani mbele, mwamini Mungu na Mungu anaweza. Amen. Usikate tamaa, jitie nguvu, usije ukavunjika moyo wala ukarudi nyuma. Bwana asifiwe. Usirudi nyuma. Hema yetu ni ya kwetu, hatuna mtu mwingine ambayo tumemwazima kwamba tunaitumia kwa muda. Jina la Bwana libarikiwe. Hema yetu ni ya kwetu na tutaiabudu siku zote za maisha yetu yote. Weka imani na mwamini Mungu anaweza. Mungu akubariki sana na uendelee kuwa na moyo hivyo hivyo, moyo wa upendo na moyo wenye imani, moyo wa imani yenye ushujaa. Haleluya, haleluya. Mungu awabariki. Amen.